Klabu ya Simba imetangaza kutokucheza mechi na Yanga hii leo. Klabu ya Simba imesema inasikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu hiyo kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu ngeni, ambapo kufuatia swala hilo Simba imesema haitoshiriki mchezo husika. Hii ni mara baada ya klabu ya Simba kuzuiwa getini kufanya mazoezi ya mwisho. Farahani Kiamu, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, anasema msimamo wa Simba wa kutokucheza leo uko pale pale na tayari wameshavunja kambi yao, wameenda nyumbani wachezaji. Lakini Yanga msimamo wao uko pale pale na wataenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kusubiri hadi nusu saa ifike. Endapo Simba hawatafika watapata magoli 3 na pointi 3. Farahani Kiamu yeye ameandika hivi: taarifa kutoka kwenye chanzo changu ni kuwa Simba wamevunja kambi tayari na wachezaji wameruhusiwa kuondoka kambini hapo baadaye. Hii inatokana na msimamo wa klabu kuwa hakuna mechi. Yanga wapo kambini na leo wataenda uwanjani kwa mujibu wa kanuni, na kwa tafsiri ya kanuni kama Simba hawatatokea basi watapaswa kupewa mabao 3 na alama 3. Hii ndio dabi ya Kariakoo, nguvu moja dhidi ya Daima Mbele, kumekucha tayari. Hii ni kauli ya Farahani Kiamu, anasema kwamba msimamo wa Simba uko pale pale na tayari wameshavunja kambi yao na wachezaji wameruhusiwa, lakini Yanga wao wataenda uwanjani na kusubiri nusu saa. Endapo Simba hatatokea kwa nusu saa watapewa pointi 3 na magoli 3. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.